Mariam, sina kusemesha wewe, na maana unisikii eh?
Sele, kazi nzuri, umejua kunifurahisha. Sasa nataka nione Kisauti atafanya ninachokitaka au ataendelea kubisha.
Mheshimiwa, mimi na swali. Hivi una uhakika kwamba Kisauti atarudisha vitu vyako alivyochukua? Namaanisha Kiti pamoja na mwanao, kwa sababu tu tumemchukua mdogo wake, au ataendelea kubisha?
Kitu usichokijua, Kisauti anampenda sana dada yake, yaani sana zaidi ya sana. Sasa hawezi kukubali mdogo wake akae kwetu, lazima atamrudisha mwanangu cha usiku pamoja na Kiti ili na yeye ampate mdogo wake. Na kingine, kila siku ulikuwa unakuja kunipigia makelele, mnagombana na mke wako, hamna maelewano na mke wako. Sasa basi, hili ndio itakuwa tulizo lako la moyo na la mwili pia. Yaani namaanisha ukija hapa kwangu, mawazo yote, stress zote utaziacha huko. Ili ndio tulizo lako la moyo.
Mheshimiwa, kiukweli utanisamehe. Mimi nampenda sana mke wangu, siwezi kumsaliti. Unajua siku ya ndoa yetu tuliapa kwamba tutapendana kwenye shida na raha hadi siku ya kifo chetu. Sasa itakapotokea tena mimi naanza kutembea na huyu mwanamke, maana yake nitamsaliti mke wangu. Alafu pia kitu ambacho ukijui, nimeamua kufanya haya yote ninayofanya kwa sababu ya mke wangu. Hii inadhihirisha wazi kwamba mimi nampenda sana. Kwa hiyo mheshimiwa, naona tu tuendelee na malengo yetu ya kazi. Haya mambo mengine tuachane naye kwa sababu ni mambo binafsi sana.
Nipe simu.
Pole sana. Nasikitika kukuambia kwamba kuna taarifa mbaya sana juu ya ujio wako hapa.
Mganga, mbona kama vile sikuelewi? Unanichanganya. Hebu nieleweshe vizuri ili niweze kukuelewa.
Huyu ambao umekuja kumwangalia ili ujue yuko wapi, ashafariki. Na sio hivyo tu, bali toka amefariki huu ni mwaka wa 10. Hii inamaanisha kwamba kama ulikuwa huna taarifa za msiba, basi ujue kwamba ashakufa kitambo, miaka 10 iliyopita.
Mganga, unamaanisha nini kusema kwamba amefariki na wakati ana siku 3 hayupo nyumbani? Kabla ya hapo alikuwepo na alikuwa mzima kabisa. Sasa unaniambiaje amefariki na mpaka sasa mwaka wa 10? Hiyo haiwezekani.
Mimi nimefanya vipimo na hicho nilichokisema kinatokana na majibu ya vipimo. Sasa pengine mambo yatakuwa yameingiliana. Huenda kazini kwangu kuna kazi. Kwa hiyo nikuombe wewe ondoka, nenda, utarudi siku nyingine. Kwa leo inaonekana ni siku mbaya kwangu.
Kisauti, usinishangae kwa kuwa unajua fika nini kimenileta hapa. Nataka kiti changu pamoja na mwanangu cha usiku ili niondoke.
Mwadawa, nadhani hujaelewa tafsiri halisi kwa nini naitwa namba tasa. Iko hivi, mimi kazi yangu ni moja tu, ni kuhakikisha watu wote wanakuwa huru dhidi ya watu wabaya. Hivyo basi, kumshikilia mdogo wangu Mariamu haina maana kwamba umeniweza. Siwezi kuhangaika kwa sababu ya mtu mmoja. Kamwe haiwezekani.
Kisauti, Kisauti, unajidanganya kwa sababu unachokiongea mdomoni na moyoni mwako tofauti kabisa. Unaongea kwa kujikaza wakati moyoni mwako una maumivu makali sana. Sasa basi, nakupa masaa 12 uwe umerudisha vitu vyangu nyumbani. La sivyo, mdogo wako Mariamu na mnyonga. Na kwenye swala la huruma nilishafeli, nilikuwepo.
Mheshimiwa! Mheshimiwa!
Sele, makelele yote ya nini? Yaani mtaa mzima unasikika kelele zako wewe. Shida nini?
Kwani mheshimiwa, wewe uone nilichobeba? Kiti cheupe nimekirudisha. Yaani vile vile nilivyokipoteza, hivyo hivyo ndo nimekirudisha.
Eti nimepambana kutafuta kiti. Kiti gani? Na hicho kiti umeenda kukiiba wapi? Unazungumzia kiti cha aina gani? Kiti cheupe au kiti gani?
Mheshimiwa, hichi ni kiti cheupe. Nimehangaika kila sehemu, hatimaye nimekipata. Yaani unaonekana hata furaha huna, au macho yako hayaoni vizuri eh? Labda umekuwa kipofu huoni. Kiti cheupe si cha hapo mheshimiwa cha. Eh?
Sele. Yaani Sele, najitahidi ninavyojitahidi, lakini ukui kiuchawi. We ni mtu wa aina gani? Kila nikipambana na wewe uwe na hilo jicho la tatu, lakini mwenzangu wapi? Unazungumzia kiti cheupe, si ndio? Umeleta kiti cheupe. Sawa. Njoo kiweke kinapokaaga. Njoo kiweke kinapokaaga. Hiki ndio ulichokuwa unakizungumzia. Ulikuwa unazungumzia kiti cheupe au kiti cha kijani?
Lakini mheshimiwa, kiti nimekichukua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Kilikuwa cheupe. Sasa nashangaa tena imekuwa.
Unashangaa nini? Nisikilize. Nisikilize wewe mpuuzi. Nenda nyumbani. Nitakuita nikikuhitaji. Mwanangu, cha usiku. Kwani una shida gani? Mbona umekuja kujinamia peke yako huku nyuma? Na mimi kule nimepika chakula na kuangalia sikuoni. Kumbe umekuja kukaa huku. Kwani hujapenda nilivyokupambania mpaka umerudi nyumbani?
Hivi mama, wewe una akili kweli? Eti kabisa nimekupambania. Wewe umenipambania nini mimi? Je, ningekufa kule, si ndio ungefurahi zaidi wewe? Alafu sasa hivi nakuja, ah, mwanangu umekaa huko nyuma peke yako.
Usiseme hivyo mwanangu. Mimi ndo nimekupambania. Yaani mpaka unajiona upo hapa. Nimefanya jitihada kubwa ili mradi tu urudi nyumbani. Sasa wewe unavyoongea maneno kama hayo unamaanisha nini?
Mama, ka unaona mimi hapa nilivyokaa hivi peke yangu, ka unaona na faidi, basi tayari.
We baba wewe. Tulia hapo hapo. Subiri kabla hujaingia ndani.
Mwanaume. Sasa hivi ndio umefikia stage kama hiyo ya kunitoroka mpaka ndani, unaenda kwa malaya zako. Yaani tu na hapo ulipo, yani ni unanuka. Yaani sijui unanuka nini. Kama tu mimi nakusikia hivi, mtu mwingine akikunusa nahisi anazimia kabisa. Kwa hiyo ndio umeamua unizilishe kabisa kwamba unaweza kufanya hivyo. Huo umalaya unaenda kufanya mpaka stage uliofikia ni unanuka. Yaani unanuka. Kama mimi tu nasikia harufu kama hiyo, je, watu wengine si wanazimia? We mwanaume, mbona malaya kiasi hicho? Basi sawa, umeamua kufanya hayo yote. Nahitaji kujua jambo moja tu. Duka letu limeenda wapi?
Mke wangu, hivyo unavyofanya sio vizuri. Unaongea kwa sauti kubwa kiasi hicho. Unataka kumpa nani faida? Kumbuka, huku tunaishi na majirani. Kila siku wanasikia sisi tunagombana. Kila siku tunagombana. Hivi unafikiri watatuheshimu? Ukiachana na majirani, pia kuna watu wanapita. Wanasikia haya yote ambayo sisi tunafanya. Unafikiri sisi tutakuwa wageni wa nani huko mtaani? Nisikilize mke wangu. Hivi vitu vingine ni vya kuzungumza kibinadamu. Mimi nilifikiri labda nimetoka huko, nimepata changamoto zangu. Ungekuja tu niulize, kibinadamu, mume wangu ulikuwa wapi? Shida ni nini? Na mimi nikwambie. Kuliko hivi ulivyokuja unanipayukia, sauti unapandisha. Mbona mwanzo ukuwa hivi mke wangu? Kwa nini unataka kubadilika?
Hivi wewe unadhani kwamba mimi nitakusikiliza nini? Sijali au majirani. Kwanza naona kama vile naongea sauti ndogo. Natakiwa niongeze sauti hadi dunia nzima isikie kwamba niliolewa na wewe kimakosa. Kimakosa kabisa. Najua utakuwa na mwanaume kama wewe. Yaani natamani sijui yani nikuue, sijui nikufanye nini. Sawa, yote umeamua kufanya 9 10. Nahitaji kujua duka letu limeenda wapi. Naomba nijibu sasa hivi hapa. Oh, una majibu eh? Eh? Nijibu, duka letu limeenda wapi? Kumbe nimeshapata picha kamili. Ndio umeuza duka, ndio umeenda kuenjoy huko. Sasa nakwambiaje, leo hii nitakuonesha kazi. Mpumbavu mmoja.
Wewe niache bwana. Hiyo mwanamke anataka nini?